Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Na mtazamaji wa Umoja TV, shule ya Paradise Mission Pre and Primary School imetoa kompyuta moja pamoja na printer moja kwa ajili ya kusaidia uendeshaji wa shughuli za kiofisi kisasa hapa kwenye shule ya msingi Isanga ambayo inapatikana katika kata ya Isanga hapa jijini Mbeya. Vifaa ambavyo vinatajwa kwamba vitasaidia uendeshaji wa ofisi kama ambavyo nimekuambia itakuwa ni kisasa, kama vile kuchapisha pamoja na kuandaa nyaraka mbalimbali za shule, ikiwa pamoja na kuchapisha mitihani pamoja na nyaraka nyingine kama ambavyo nimekujuza. Na kama ambavyo unatazama nyuma yangu ni mkurugenzi wa shule hiyo ya Paradise Mission Pre and Primary School akiendelea kuzungumza na wazazi, walimu pamoja na wanafunzi ambao wamekusanyika hapa kwenye shule ya msingi Isanga.
Mimi naitwa Ndele Mwaselela. Mimi ni mmiliki wa shule Dar es Salaam na Mbeya. Sasa nimefungua shule mpya Mbeya, inaitwa Paradise Pre and Primary School, Paradise Mission, shule ya kisasa ambayo inatoza ada kama ya Azimio na Mkapa. Lengo langu kubwa ni kuhakikisha namuunga mkono serikali. Tukiendelea kujinufaisha sisi, tutakuwa tunawatendea dhambi wazazi wetu waliotuzaa. Kwa hiyo, kwa sababu nimeona kuna mlundukano mkubwa wa shule hizi mbili mpaka serikali imeamua kujenga shule mpya, nikasema hata mimi niweke mkono wangu kuhakikisha wananchi hao ambao wana kiu ya kusoma kwenye shule za Kiingereza na wao wasome. Kwa hiyo leo nawatangazia tuna shule yetu sasa Mbalizi ambayo itachukua watoto wa darasa la kwanza mpaka la saba, awali mpaka la saba, kwa ada ile ile ya Mkapa bila magumashi. Na hiyo ndio wazazi mko mnataka kwa watoto wenu mliowazaa. Pamoja na umiliki wa shule, nimekuwa nikihangaika sana na harakati za kuboresha mazingira ya shule na kwa watoto. Mmeona tangia tulivyoanza mikoa yetu inapanda vizuri. Mwaka jana nilianzisha operation ya saidia shule za pembezoni. Ninafurahi nimesikia mwaka jana shule za pembezoni zimefaulisha kwa asilimia 95. Hiyo ni faraja kwangu na ni faraja kwa Mungu aliyetuweka hai. Na hiyo ni salamu ya shetani kwamba hakuna maendeleo yatakayozuiliwa chini ya wanambeya makini. Leo tunajenga shule au tunazindua shule. Shule imeshasajiliwa, afisa elimu. Imesajiliwa na nashukuru maafisa elimu kwa namba EM 18179. Kwa shule iko tayari. Hii ni baraka ya wazazi wangu nyinyi ambao mnaniombea. Hamwezi kunipa fedha, ila maombi yenu ni makubwa sana juu yangu. Na mimi ndio maana siachi kuwatumikia. Kwa kuna raha kutumikia jamii, kuna raha yake. Wale wachoyo wanaojibanza wana shida zao, lakini ukitumikia jamii umemtumikia Mungu.
Mbali na hayo mambo mengi ambayo amezungumza, lakini pia mdau huyu wa maendeleo ametoa ofa kwa ajili ya wanafunzi sita ambao watapatikana na Division 1 kwenye mitihani yao ya darasa la saba kuwasomesha kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne bure kupitia shule yake ya Patrick Mission High School ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam.
Kwa sababu anasema hakuna mtu kumuonea. Na mimi nataka niwatangazie, mimi niko imara kuliko jana. Nitaendelea kuwasaidia wananchi wangu au vijana wangu bila kuangalia nani anayemsaidia. Igoma, Isanga, ina Ilolo, shule hizi tatu ambazo ziko hapa na walimu wako hapa. Watoto wenu watakaopata alama A, watoto sita, kila shule wawili, nitawasomesha darasa la kidato cha 4 mpaka cha kwanza mpaka cha 4. Mmenielewa vizuri? Hawa watoto wanapaswa waende boarding kama watoto wengine, sawa? Wengine wanaenda Mzumbe, wengine wanaenda wapi, si ndivyo? Sasa na mimi nina shule ya boarding, ndawachukua wakakae kwangu bure.
Zawadi ya kwanza niliyowapa ni kuwasomesha watoto wenu watakaofaulu 6, mnukuu hiyo na muiandike kwa wazazi muwape.
Lakini mbali na hayo pia mdau huyu wa maendeleo na mkurugenzi wa Paradise Pre and Primary School ametoa fedha kwa ajili ya kusaidia uwezeshaji wa kambi ambayo imewekwa na takriban shule tatu hapa kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la 7 pamoja na walimu wa ziada, walimu ambao wanajitolea katika hili. Wazazi wanazungumziaje?
Mimi namuita mtumishi wa Mungu kwa sababu maneno aliyoongea ni mtumishi wa Mungu hakika. Yaani tunasema asante, hatuna neno lingine la kusema zaidi ya asante. Mungu akubariki, akubariki sana ulikotoa, Mungu akuzidishie. Na mimi hapa nina utaalamu wa kompyuta, naomba walimu kama mtatingo nitakuwa nawasaidia bure.
Lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza na mwalimu wa shule hii ya Isanga. Yeye anatuambia changamoto na namna gani ambavyo wamepokea msaada huo.
Kwa maana ya walimu wa shule ya msingi Isanga, shule ya msingi Ilolo, shule ya msingi Igoma pamoja na wanafunzi pia. Nimepewa fursa hii niweze kutamka neno la shukrani kwa ndugu yetu Ndele Mwaselela, mdau wa elimu jiji la Mbeya. Kama wahenga wanavyotuasa kwamba anayeshukuru anaomba tena, si ndio jamani? Basi nitumie nafasi hii kumshukuru sana ndugu yetu Mwaselela sana. Kama walimu wa kata ya Isanga pamoja na wanafunzi wetu tunashukuru mno kwa mambo makubwa uliotutendea siku ya leo. Mwaka jana walimu wa Isanga tulianza kama utani kwamba tumeandaa tafrija ya darasa la 7 ya kuhitimu elimu ya msingi, tufanyeje? Basi kwa kumbukumbu tupate vifaa hivi vya TEHAMA vitakavyotusaidia kwenye somo la TEHAMA, lakini pia vitatusaidia katika zoezi la mitihani na vitatusaidia katika kutunza kumbukumbu mbalimbali, takwimu mbalimbali za shule yetu. Tukapata wazo la kumwalika ndugu yetu Mwaselela. Bila hiana, mtu wa Mungu huyu alikubali. Kwa kuwa alitingwa na majukumu, alituma wawakilishi. Wawakilishi wale walifika, ombi letu alilipokea na bado akafanya mambo mengine makubwa. Aliwalisha darasa la 7 siku zote mbili, akatoa shilingi 400,000 kama kifuta jasho kwa walimu wa shule ya msingi Isanga, akaahidi kusomesha wanafunzi, lakini pia kutuletea printer na kompyuta, na leo Mungu amemsaidia, ametimiza ahadi yake. Lakini pia ameshuhudia wenyewe tena leo amefanya mambo mengine makubwa zaidi kuliko hata tuliomuomba. Ametoa hizo shilingi milioni 4 ili ziweze kuendelea kuchagiza chachu ya elimu katika kata yetu ya Isanga. Ndugu yetu Mwaselela, mdau wa elimu katika jiji la Mbeya, Mungu akubariki sana.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.